Gilly Bonny Online TV.
Hamtapata serikali ya kuwagawanya pesa. Hata malaika hawapewi pesa. Na katika vitabu wanasema na asiyefanya kazi na asile. Lakini ninashangaa kwenye kampeni za siku hizi watu wanakuja wanaambia tutawajaza mapesa, mtakula sijui ni nini, bata, sijui mtafanya nini. Mliambiwa ninyi mnapenda kula mabata? Mara mnaambiwa hakuna kulipa kodi. Utaendesha nchi bila kulipa kodi? Wanawahubiri we, hakuna kodi. Ni serikali hili linatoa kodi, wakati hata Ulaya wanatoza kodi. Wangekuwa wanatoa wapi pesa za kutukopesha? Ni kwa sababu ya kodi za watu wa Ulaya. Chagueni nchi yoyote duniani ambayo hawalipi kodi. Nchi matajiri wanalipa kodi. Lakini watu kwa sababu ya tamaa ya kura, kwa kuwadanganya Watanzania, mtu anathubutu anasema hakuna kulipa kodi. Lakini akishamaliza kuhutubia anaanza kuwachangisha pesa. Watanzania mjitambue. Unaambiwa hutalipa kodi, yeye akishafika pale anaanza kuwachangisha, analeta kibakuli. Vinaendana hivyo ndugu zangu? Hapo sasa si angekuwa hawaombi hata ninyi anaowahubiria. Sasa wa namna hiyo akiingia kule, serikali imekusanya fedha nyingi kwa ajili ya miradi, watazila zote. Haiwezekani Kemondo hapa jirani, maji yako hapa, Kemondo hakuna maji. Wakati umeme upo na mlima upo. Ukijenga tenki pale kubwa la lita milioni jui ngapi, litenki tu pale ni kama linyumba walivyojenga wale, ukalijenga pale juu, ukaweka mabomba, ukawaweka mpaka majini, ukayachomeka, wala hayawezi kukataa kuchomekwa. Unachukua umeme unaweka mota, utayapampu maji mpaka pale. Baada ya kuyafikisha pale, yatateremka by gravitation. Saa nyingine wataalamu wetu nao ni tatizo, hawataki kufikiria nje ya boksi, na hili ndiyo tatizo. Saa nyingine ninapokuwa mkali, ninakuwa mkali kwa mambo haya. Kemondo oye! Na ndiyo maana nasema ndugu zangu wa Kemondo, mniachie hili, lakini mniletee wabunge na madiwani hawa. Uongozi wa nchi hii unahitaji mtu ambaye wa haya mnaita committed person. Ni lazima ujikomiti ndani ya moyo wako na ndani ya mwili wako kwa ajili ya kuwatumikia maskini. Lakini ni lazima huyo kiongozi awe ni kiongozi asiyeendeshwa. Unaambiwa kafunge korona mkaishie ndani, unakwenda kufunga. Pale ni kiongozi ambaye ukiambiwa nenda kawafungie watu wako ndani, unasema siwafungui na kwenda kuwafungulia. Huyo ndio uongozi. Na katika nchi hii inahitaji mtu ambaye anawakusanya Watanzania wote wa vyama vyote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe hata huna chama, lazima wote tuwe kitu kimoja kwa manufaa ya taifa linaloitwa Tanzania. Na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukihubiri maendeleo hayana chama. Tumeleta meli hapa, watapanda CCM tu. Hata ndizi zitapanda ambazo hazina chama. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Tunataka mwananchi wa Kemondo na Bukoba anapoamua kwenda Mwanza au kwenda Dar es Salaam achague yeye anataka kwenda na usafiri gani. Akitaka kwenda kwenye meli aondoke hapa mpaka Mwanza, Na hii meli baadaye itakuwa inatoka hapa inakwenda Uganda, inaenda Kisumu, inatoka Musoma, inakuja Mwanza, inakuja Kemondo. Ndiyo nataka iwe hivyo, ili Watanzania wa Kemondo mkafanye biashara. Ninyi hapa ni watani wa Wajaruo, si ndio?
Wewe unatakiwa uwe wa mwisho. Sasa wewe mwache mzungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.